Guys, ni Madam T hapa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, usisite kusubscribe, kushare, kulike and comment. Na kama umerudi tena, asante kwa kuja. Tuko kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake, wanawake wa nguvu, na leo tuko na mwanamke mwingine wa nguvu, atatuelezea suala zima la mahusiano ya vijana. Atatuambia anaitwa nani, changamoto, faida na ushauri mbalimbali kuhusu vijana mbalimbali walioko katika mahusiano. Dada, karibu. Kwa jina unaitwa nani?
Mi naitwa Mosi Chacha, nasoma degree mwaka wa kwanza chuo cha mipango, kipo Mwanza Kisesa.
Unasoma kipo wapi? Umeolewa au uko kwenye mahusiano?
Mimi nimeolewa,
Una mume mmoja na watoto wangapi?
mume mmoja na mtoto mmoja.
Hongera sana.
Asante.
Tuko kwenye swala zima la mahusiano. Mahusiano kwa ujumla yamechukuliwa, yani kwa sasa hivi ni kama imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa upande wako wewe na familia yako, huenda tuzungumzie kwanza hiyo, unachukuliaje swala zima la mahusiano?
Swala la mahusiano huwa linategemea baina ya watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano, wameamua vipi kuingia kwenye hayo mahusiano, wameingia kwa ajili ya kitu fulani au wameingia kwa ajili ya just for pleasure.
Ndiyo.
Lakini kama ni wameamua kabisa kwamba tunaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya hiki na hiki, mahusiano huwa ni mazuri na wanatimiza malengo yao ambayo wanakuwa wamejiwekea.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa mfano ushawahi kuona changamoto gani imewakuta au huenda imekukuta wewe, rafiki yako, ndugu, jamaa na sehemu yoyote ile kuhusu mahusiano? Ni changamoto gani hasa kubwa ambayo ulishawahi kuipitia katika maisha yako mpaka sasa?
Mimi pamoja na kwamba nimeolewa, lakini nilikuwa kwenye mahusiano wakati huo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea.
Ndiyo.
Unakuta upo kwenye mahusiano na mtu, wewe umejitoa kimwili, kiroho, kila kitu umejitoa kuwa naye, lakini kumbe yeye yupo na wewe kwa ajili ya kitu fulani.
Ndiyo. Fulani ya.
Akikipata kwa wakati huo au kwa wakati ujao, basi anakuwa ameondoka.
Ndiyo.
Lakini kumbuka sisi wanawake tukipenda, of course tumependa.
Ya, wazima wazima.
Yani tunaingia miguu yote miwili, lakini kumbe unakuta mwanaume yupo anataka tu kitu fulani ambacho nacho. Inaweza kuwa si tu mapenzi, labda kitu fulani ambacho anaona nikiwa na huyu binti nitakipata.
Kwa hiyo unawashauri nini wadada kabla ya kuingia kwenye mahusiano, wanatakiwa waangalie vitu gani?
Cha kwanza ajue anaingia kwenye mahusiano kwa lengo lipi. Yaani sijui hapo utakuwa umenielewa.
Ya, nimekuelewa.
Yaani unaingia kwenye mahusiano ukiwa na malengo gani? Alafu cha pili, angalia mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida na maisha ya baadaye.
Yeah.
Anakuchukuliaje wewe ulivyo na anaichukuliaje nafsi yako? Je, yani sijui nisemeje kwa hapo, anakupenda au yupo kwa ajili ya kitu fulani? Jaribu kumjaribu kwa namna tofauti tofauti ili kujua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni right person au sio, kabla hujazama kabisa moja kwa moja.
Utatumia vigezo gani kumjaribu?
Cha kwanza huwa wanaangalia sana kwenye shida. Ukipata shida ambayo inamhitaji sasa wewe yeye kukusaidia, anakuwa mstari wa mbele kabisa.
Ndio.
Alafu ukipata shida labda hata kwenye jamii tofauti tu, sio kama mkiwa wawili, ukiwa na shida kwenye jamii, yeye anakuwa mstari wa mbele kukutetea. Yaani haijalishi kwamba upo mazingira yapi, upo na kina nani au yeye yupo na rafiki zake akina nani, anakuwa wa kwanza kukutetea wewe.
Ndio.
Yaani mara nyingi anakutanguliza wewe kuliko kuwatanguliza watu wengine. Lakini mwanaume yule ambaye akiona unadhalilika, yeye
Anafurahi, anakutenga.
anafurahi afu anakupa mgongo, huyo sio mwanaume ambaye ana malengo mazuri na wewe. Yaani mwangalie tu, atakuwa kila wakati yuko mbele na wewe, kwamba ukipata shida yeye ni wa kwanza. Ukifanya hivi, hata kama hana pesa, hana hela, lakini anaweza kuwa anakufariji pia, anakuambia hivi na hivi, anakuwa na wewe pamoja.
Ndio. Anakutia moyo.
Huyo ni mwanaume ambaye kweli unaona huyu ana malengo na mimi, na hata kama nikiwa naye kwenye mahusiano tutafika sehemu ambapo tunahitaji kufika.
Nadhani wadada mmesikia ushauri kutoka kwa dada yetu. Swala lingine ningependa kujua, unachukuliaje hili swala? Kwa mfano umesema sasa hivi wewe unasoma chuo na umeolewa, lakini kuna wapo wanafunzi wanaosoma hawajafikia hiyo hatua ya ndoa, lakini wanakutana chuoni, huenda wanapendana, wanaingia kwenye mahusiano na wanaanza kuishi pamoja, huenda bila wazazi wao kujua, bila ndugu kujua, ni wao tu wamekubaliana. Swala hilo wewe unalizungumziaje?
Kiukweli hilo swala wadada wengi huwa wanaishia kubaya. Yaani unakuwa kwenye mahusiano Mara nyingi mahusiano mara ya kwanza mnapoanza ile kuwa pamoja yanakuwaga hot, yani huambiwi, huambiliki, mnakubaliana hivyo, mnakuwa mnaishi pamoja. Lakini kumbuka hiyo ni moment ambapo mpo chuo. Wadada wengi wao wanapotezwa kwa njia hiyo. Unakuta mtu uko naye amerelax, amejiachia, mzazi hajui.
Ndio.
Alafu mzazi anatuma ada kila siku, kama analipiwa anatuma ada, wewe unatumia, au anatuma, unasema tuko wawili, tuma matumizi, mzazi hajui.
Ndio.
At the end of the day unapata ujauzito au inakupata shida yote, mzazi anakuja kujua kwamba kumbe ilikuwa ABC. Kwa hiyo mzazi anakuwa unamvunja moyo hata wa matumaini, anaondoa matumaini kwako kwamba kumbe mwanangu ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hata wazazi tunawapa wakati mgumu wakati wanapojua hivi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na washauri tu, mahusiano ya chuo mara nyingi huwa ni for leisure, hayanaga malengo makubwa kwamba tutafika sehemu fulani, hapana. Kwa hiyo kama wameamua kuwa kwenye mahusiano ya aina hiyo ya muda mfupi, kwamba nikimaliza chuo basi yameisha, wawe na mahusiano yenye akili.
Ndio.
Yaani wasijiingize kabisa kama sasa umekuwa wake wa mtu au umekuwa mume wa mtu, hapana.
Moja kwa moja.
Tuna mahusiano ya yale ambayo hayana malengo hayo. Lakini kujiingiza mpaka unakwenda mnakaa pamoja si vizuri hata kimaadili.
Asante dada, na tunaomba pia uwashauri tu vijana kwenye swala zima la mahusiano. Wewe kama wewe utushauri, uwashauri, wasikie ushauri kutoka kwako. Yaani ilichukua nini mpaka kupelekea kuingia kwenye ndoa, na wao wajifunze sasa kwamba kumbe kwenye mahusiano naweza nikasubiri hiki, nikiona hiki inaelekea kwenye ndoa, nisipoona hiki ya hapa niondoke. Sasa wewe kama wewe unatushaurije?
Mimi kama mimi nina experience na hayo mambo, na ndio maana mpaka nimefikia hatua nikasema sasa ni muda wa kufanyaje, wa kuingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Mi niwaambie tu vijana wenzangu au wengine ambao huenda bado hawajaingia kwenye ndoa, mahusiano huwa yana mwisho wake.
Ndio.
Yaani inafika hatua unatamani uwe na mtu mmoja ambaye ukimwambia shida zako anakuelewa, ambaye mtajenga familia na unatamani uwe na familia. Kwa hiyo niwaombe katika wanapoendelea na haya mahusiano ya nyuma kabla hawajaolewa, wawe makini ili wasiharibu ule baadaye, maana hakuna binadamu ambaye hataki kuolewa kwa mwanamke au ambaye hataki kuoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema wanapokuwa kwenye mahusiano haya ya mwanzoni wawe na malengo kwamba mimi kufikia wakati fulani nataka niolewe, kwa hiyo nitafute mtu fulani ambaye atakuwa rightful kwangu, kwamba ikifika wakati fulani labda huyu anakuwa na malengo ya kunioa, sio tu kukaa kwenye mahusiano ya mpaka unafikisha age ile ya wengine wanaolewa, wewe bado upo kwenye mahusiano.
Ndio.
Hiyo inakuwa kama vile unajipotezea thamani kama mwanamke.
Asante. Na swali la mwisho, katika mahusiano tunatarajia au tamaduni zetu zimetuzoesha kwamba mwanaume anatakiwa awe mkubwa, mwanamke awe mdogo. Lakini sasa hivi naona kuna utofauti fulani, mambo yanaendelea. Swala la umri halichukuliwi sana maanani. Inawezekana tu mwanamke akawa mkubwa, mwanaume akawa mdogo na wakaoana, ikaendelea tu ikaishi. Wewe kama wewe, swala la umri kwenye mahusiano unalichukuliaje?
Swala la umri dada linamata, yaani lipo. Na kwenye mahusiano, mfano mwanaume akiwa na miaka 40, msichana akawa na miaka 10 na au 20, hayo mahusiano ni mazuri kwa sababu mwanaume siku zote huwa ni kichwa na ndiye anayetakiwa amgavani mwanamke.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini mwanamke akiwa mkubwa kwa mwanaume ni tatizo, yaani ni tatizo kwa sababu mwanaume siku zote atakuwa low, atakuwa chini, na mwanamke unajua, sisi tukishakuwa hivi au tukishakuwa kidogo, IQ yetu ni kubwa zaidi ya wanaume.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa na wakati na nafasi kubwa ya kumcontrol mwanaume. Kwa hiyo hata kwenye jamii, hata maamuzi yake mwenyewe anaweza kuwa hayafanyi. Kwa hiyo anakuwepo tu kwenye mahusiano kama picha, lakini hana maamuzi yeye kama yeye kwamba sasa nataka ufanye hivi, ufanye hivi.
Kama picha.
Maana si wanawake, mimi najifahamu. Mfano mimi kama mimi, kama ningeolewa mfano na mtu ambaye na kwanza yaani haileti maana, siwezi, kwa sababu kwanza akili yangu itakuwa, mindset yangu itakuwa imeshajijengea kwamba huyu ni mdogo tu kwangu.
Ndio. Mtu mdogo. Huwezi kumheshimu.
Kwa hiyo hata mimi nitataka afanye ambacho mimi nataka afanye, sio yeye anachotaka afanye. Lakini sasa hivi naona ulimwengu
Imekuwa kama fashion.
ni kama fashion, lakini sivyo na si sahihi.
Kwako wewe inamata sana.
Si sahihi kwamba mwanamke awe mkubwa kwa mwanaume.
Hapana, huyo mwanaume ana kazi.
Asante dada, nadhani mmesikia vijana wenzangu ushauri kutoka kwa dada yetu. Asante kwa kukubali kushare na sisi ushauri ambao uko nao, mahusiano yako na mpaka sasa hapa tulipofika. Asante sana kwa kukubali, na please subscribe kwenye chaneli yangu kama bado huja subscribe, ili upate matukio mengine mengi zaidi yanayokuja.
Nashukuru.
Asante na tunakutana video nyingine. Bye.